Na nne, watu wazima 133 na watoto 41. Hii ni kulingana na kituo cha kitaifa cha kushughulikia operesheni za majanga NDOC kama vile El Nino. Katika ripoti ya hivi punde, kituo hicho kinasema kuwa sekta ya kilimo pia iliathiriwa mno na mvua hiyo kubwa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, serikali imeanza juhudi za kukarabati miundo mbinu iliyoharibiwa na El Nino ikiwemo shule 7878. Na jenerali wa vikosi vya Sudan Abdel Fattah al-Burhan ameapa kuendeleza vita vilivyodumu kwa miezi 9 kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF, huku akizitaka juhudi za hivi karibuni za suluhu. Burhan amesema ulimwengu mzima umeshuhudia namna waasi hao walivyofanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu huko Darfur Mashariki na kwingineko nchini Sudan. Na hatimaye takriban watu 6 wameuawa katika shambulizi la anga lililofanywa na Israel katika eneo la mji wa Rafah huko mjini Gaza. Tukio hilo linalotokea katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya nje ya Marekani akiwa safarini kuelekea Mashariki ya Kati na wa Ujerumani akitarajiwa kuzuru eneo hilo Jumapili. Ni hayo tu mpenzi msikilizaji kwa sasa. Ungana nasi mwendo wa saa 5 kupokea habari zaidi kwa lugha ya Kimombo. Jina langu ni Ramla Abdi, endelea kuwa nasi.
ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا.